Kingine
Cha kuku ni TV hapa.
lakini samahani kidogo.
Halo nyinyi vijana.
Mzee.
Mbona mimi nashindwa kuelewa utaratibu gani wa mwanadamu wa Tanzania namna mnaingia nyumbani kwa mtu afu mnaanza kujadili kama mafundi umeni.
Mheshimiwa, si tulipiga hodi ukatukaribisha? Ni ukarimu huo.
Umetukaribisha huko ndani?
Sasa mkae chini.
Kuna vitu tunavidiscuss kidogo hapa. Sasa mimi naona tuanze tu moja kwa moja kuchueni.
Kwenye hiyo sasa mwenyewe anaangalia picha lakini
Kiwewe, acha ujinga, hii picha itaisha saa ngapi? Tunajua inaisha saa ngapi? Yaani tumsubirie humo ndani.
basi tukrashi.
Sema tukati tuangalie taratibu ya kufanya.
Aya. Samahani mzee wetu bwana kwa usumbufu. Lile jaribio letu la maisha katika maisha ndio hili hapa tunaanza kulifanya hapa. Samahani labda kwa kukusumbua.
Sasa samani, jaribu gani mnataka kufanya ndani yangu mimi?
Yaani ndio tunalizindua leo mzee wangu. Kwa hiyo ungevumilia tu.
Endelea kashakubali. Endelea kashakubali. Tunashukuru bwana. Tayari umeshazima kote kote.
Jamani nyinyi vijana.
Subiri subiri baba.
Jamani, mimi sipendi uonevu jamani.
Ndio maana tukasema hivi,
Uliza.
Halo bwana, usinichukulie mimi TV yangu bwana wewe.
Tayari hapo.
ili picha rafu la zamani lishaonekana.
Sasa
Aisee jamani, mimi sipendi uonevu bwana.
mzee, tulikuwa tunauliza eti remote sijui ziko wapi.
Remote za TV.
Remote za nini?
Hizi hapa mdogo wangu.
Hivi ndio nyinyi mnafanya wizi kimacho macho jamani, mimi sipendi mambo haya bwana.
Sasa
Hebu naomba weke TV chini.
Sikiliza mzee wetu bwana, tukueleze labda.
ngoja nimweleze. Mzee wangu sikiliza, hata mtu anapoendaga kuiba benki si unasikiaga majambazi wanaingia na wafanyakazi wakiwa ndani.
Mimi sijawahi kuona katika maisha yangu vitu kama hivi.
Wanasemaga wameshirikiana. Kwa hiyo na sisi leo tumeamua kushirikiana na wewe.
Ujambazi wetu umeamua kushirikisha mheshimiwa.
Hivi nyinyi mnajiamini nini?
Kushirikiana na wewe, kwa hiyo
Wewe hebu njoo kwanza tuliza.
tafadhali.
Hebu weke TV chini.
Umesikia mheshimiwa? Unajua hata majambazi wanapoenda kuiba benki na wahusika lazima wawepo mure.
Una bila kushirikiana.
Hakuna kitu kilichofanyika hivi hivi bure bwana.
Wahusika wa nani? Benki yuko nani? Na hapa hapa ni benki.
Tumekuja kukuibia wewe na wewe mhusika upo mumu.
Alafu ngoja nikueleze.
Unishirikishi vipi umenunua na mimi?
Alafu kitu kingine, tunapokwenda kuuza hii kitu, tukipata tunakuletea hapo cha juu, umeona?
Na bwana mdogo nakuona kwenye jicho ya Satimila, eh? Acha TV eh?
Aya, aya.
Unasema
Tutakapokwenda kuuza, mbona ganji tutakuganjia hapo cha yangu.
utaniganjia wakati mali yangu mimi? Aha.
Sikiliza nikueleze.
Sasa sikizeni nimwambieni, mimi wenzenu nina roho mbaya kupita hata mwarobaini ninavyowaeleza au kupita dawa ya babu. Mimi nina roho mbaya. Kwanza Ashanti mwenyewe ananifahamu, alishahama Bongo hapo kwa ajili yangu mimi.
Sasa za wapi tena hizo?
Si nafikiri niwafanye nini nyinyi? Hivi mnataka kunibia mimi?
Sikiliza, sio kukuibia. Tumekushirikisha intelligence.
Intelligence.
Mimi
Tukuibia cha yangu arifu ni aje?
tegemeo langu la mwisho kabla nikiwashindwa nyinyi naite wananchi. Sawa? Naomba kwanza niwageuze wake zangu nyinyi wote.
Wananchi wa ase tuheshimiane bana.
Nenda kapike.
Masawe.
Nenda kapike wewe.
Hebu subiri.
Wewe nenda katandike.
Masawe.
Wewe kapike ndani. Wewe kapike kule.
So umekauntiwa huko.
Tena mimi nilitaka nianze na wewe. Twende.
Si.
Twende ndani.
Brother, niachie bana ase.
Nakwambia twende na wewe ukatandike mimi nikiwa hapo hapo.
Niaje arifu, mbona niachie kwani mimi mwenyewe siwezi.
Unasemaje?
Masawe, usiwe mbishi.
Nileteni panga mimi.
Umeona? Kwa nini?
Nileteni panga.
Twende mzee.
Twende.
Si.
Twende bwana.
Masawe.